Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi bunge wetu kwa kumpelekea maombi yetu, na kwa bahati nzuri Mungu kajalia akasikiza kilio chetu na hatima yake kweli ikadhihiri. Niombe tu jamii kwamba bado jengo linaanza la kwetu, lakini bado tulitunze, na mazingira yaliyopo hapa kidogo ni mazingira ambayo kwamba ni hatarishi. Tufanye jitihada zote ili mazingira haya yaweze kuwa salama kwa watoto wetu.
Sisi kila mama mtoto anapotoka kwenda skuli maeneo ya mbali, roho kubwa inatudondoka kwa sababu watoto wapata madhila makubwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na mbunge wetu, washirikiane waweze kutuwezekea jengo letu, baadaye watuendelezee pengine kutuongezea hapa na pengine inshallah.
Kupitia mfuko wa jimbo tulijengewa jengo hili ambalo tunaliona hapo, na inatupa matumaini kwamba baada ya kumalizika basi watoto wetu wataanza kupata huduma hii ya nasari hapa karibu. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Amour, lakini vile vile niwapongeze pia wadau wengine halmashauri, niwapongeze Wizara ya Elimu. Tushukuru sana na kushukuru viongozi wetu, tushukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa pamoja na wananchi, na tuna imani kubwa kwamba baada ya muda mfupi ujao jengo hili litakuwa limekamilika na watoto wetu wataanza kusoma hapa.